Kwa hapo unasema oh, si nani ameacha nani, utabaki ukiwa peke yako. Focus na maisha yako na msoee kuombea watu wakiwa kwa shida. Watu wakiwa kwa shida, si ndio mnawapiga vita? Mzoee kuombea. Ndio naamka babe, niko live kidogo. Ndio naamka? Okay, kidogo tu basi nakupigia.
Okay.
Okay.
Mute.
So guys, msikuwe watu wenye mko haraka hapa kufurahia watu wengine wakikosana guys. Msikuwe haraka kufurahia hivyo. Ndoa si rahisi, hakuna mtu mwenye alikwambia ndoa ni rahisi. Watu wenye wako kwa relationship lazima wakosane, na hiyo ni kawaida. Wakikosana wanarudiana, wakirudiana, wewe mwenye uko hapo umefurahia, unabaki ukiwa peke yako. So don't, mimi siwezi kuwa mnafiki hivyo. Wacha warudiane ndio niwakanyage vizuri wakati wamerudiana. Sasa hii wakati wamekosana, achana na hao. Na mimi wacha niwaambie ukweli sasa, kama mnataka mjue mwenye makosa. Mwenye makosa sasa si Steve Nice guys. Mwanaume lazima uongee kwa nyumba yako. Na sometimes unaweza ongea uongee vibaya. Mwenye makosa ni Cohen. Cohen ndio mbaya lakini anajifanya yeye ndio mzuri. Anafanya makosa lakini anarudi nyuma anaonekana yeye, unaonekana wewe ndio mbaya. Ni Cohen. Mimi kawaida wa Cohen ndio mbaya. Si Cohen ndiye alitumiwa pesa hapa akaanza kusema usiende enda mwambie hiyo 40K yake akae nayo. Si nimeona recordings hapa. Akifungua mdomo akisema oh, oh, oh. Mwambie akae na hiyo 40K yake. Si yeye ndiye Steve amesema yeye ndiye amezima simu. Amezima simu akienda wapi? Na kuna simu tatu. Simu alizima akienda wapi na kuna simu tatu. So akizima simu apotelee bwana yake, bwana yake aulizie ulienda wapi? Hiyo ni kesi. Si mwanamke lazima bibi yake achue, mwanaume lazima uchue bibi yako mahali yako. Sasa amezima simu akaenda wapi? Si angezima simu basi ingie kwa bed alale. Huwezi zima simu na utoke nje. Huwezi zima simu na utoke nje.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wait and see. Ndio tumeamka, tunaingia kwa mood bado, hatujaingia kwa mood bado. Usingizi chatoka kwa macho vizuri, ndio tuone venye tunafanya. Tunaamka guys. Have you guys been? Uko aje? Piga toti kwanza. Piga toti kwanza. Ah, wow, mko na mambo guys. Mko na mambo, but for me what I will tell you guys ni najua mnataka niongelee mambo na Cohen, lakini let me tell you this. Let me tell you this. Don't be happy. Don't be happy watu wakikosana. Because there is nothing is going to benefit you. Watu wenye wanapendana wakikosana is not going to benefit you anything. Tuanzie hapo. Sasa ikuwe ni ukweli ama ni uongo ama wameachana, mimi na wewe, what are you going to benefit? Mimi na wewe tutasaidika aje wakiachana? Wakiachana, tuseme sasa wameachana, mimi na wewe tutasaidika aje? Sasa inatuhusu aje? Hey, you are happy. After you are happy, what next guys? Watu wenye wanapendana isemekane wewe wameachana, sasa what are you going to benefit about it? There is nothing you are going to benefit. Na kitu unafaa kujua, hao ni watu wenye wanapendana. Watu wenye wanapendana lazima wakosane, lazima wakosane. Sasa shida ni nyinyi, wakikosana mbele yenu sahii, sasa wale wamama wenye hawana mabwana ndio wako advisors hapa. Sasa nyinyi wao ndio wamefungua TikTok wakisikiza recordings za jana usiku, ndio wapeana advice, waanze kusema nani ndio mbaya, nani ndio mzuri. Na hao wamama wenye wamefungua live sahii wanaongea juu yao, juu ya mambo na Steve sijui na nani, wao peke yao hawana bwana, hawana bwana. Mabwana wengine walioa mabwana zao, kwa sababu watu wengine wako na life zao ziko social media, wakikosana wanakosana mbele yenu, mnaanza kusema oh, huyu ndio mbaya, huyu ndio alifanya hivi, oh. Sasa umeanza kuita Steve narcissist. Sasa yeye amekuwa narcissist. Hey, he's controlling, hakuna madharau, hakuna nini eh? Hiyo ndio kazi yenu.
Hiyo ndio kazi yenu. Mtu akosana na mtu ndio mkuja kujifanya sasa eti oh, nyinyi you are the church. Sasa nyinyi ndio mna church watu hapa TikTok. Iwezi kuwa hivyo guys. Mtu mwenye wanapendana sasa hata wakiachana itakusaidia kitu. Mimi napenda kukanyaga watu wakati wamependana, when they are okay. Ndio napenda kukanyaga watu, lakini sasa wanapitia magumu, tena eti mimi ndio nawakanyaga? Hapana. Sasa hivi mnafaa kuombea, na ndio nawaambia mkuwe watu wazuri. Sasa hivi mnafaa kuwaombea. Mkiona watu wanapitia magumu, mnawaombea, si ndio mnakuja kuwaweka vikao mkianza kusema huyu ndio mchawi, huyu ndio mzuri, huyu ndio mbaya. What do you expect guys? What do you expect kwa mtu mwenye ni mlevi? Mtu mwenye amelewa, mtu mwenye amekunywa pombe amelewa, amekunywa vitu zake, si he will probably misbehave. Si Steve jana alikuwa amelewa ndio anatembea live 24/7. Si alikuwa amelewa. Sasa mtu mwenye amelewa si lazima itaishia hapo kukosana, lazima mtakosana na mlevi. Mlevi lazima mtakosana na yeye, so na si mara ya kwanza. Steve amekuanga hivyo tangu kitambo before uanze kudate na Cohen. Na kunyonga pombe anaropokwa hapa anapigana na watu. Hiyo ni kawaida ya maisha. Sasa shida yenu ni nyinyi ndio wachokozi, mnaenda huko kusema oh, amefanya vibaya, ame respect, amefanya nini? Eh? Na ni mambo ya ulevi. Eh? Na ni mambo ya ulevi, ataamka kesho asubuhi. Asikie venye asikii. Ataamka kesho asubuhi apate mmemweka hapa recordings. Ndio anashangaa, what did I do last night? Eh? Ataenda aombe msamaha kwa bibi yake, waendelee na maisha. Wewe uko hapo unasema oh, si nani ameacha nani, utabaki ukiwa peke yako. Focus na maisha yako na msoee kuombea watu wakiwa kwa shida. Watu wakiwa kwa shida si ndio mnawapiga vita. Mzoee kuombea. Ndio naamka babe, niko live kidogo. Ndio naamka? Okay, kidogo tu basi nakupigia.
Okay.
Okay.
Mute.
So guys, msikuwe watu wenye mko haraka hapa kufurahia watu wengine wakikosana guys. Msikuwe haraka kufurahia hivyo. Ndoa si rahisi, hakuna mtu mwenye alikwambia ndoa ni rahisi. Watu wenye wako kwa relationship lazima wakosane, na hiyo ni kawaida. Wakikosana wanarudiana, wakirudiana, wewe mwenye uko hapo umefurahia, unabaki ukiwa peke yako. So don't, mimi siwezi kuwa mnafiki hivyo. Wacha warudiane ndio niwakanyage vizuri wakati wamerudiana. Sasa wakati wamekosana, achana na wao. Na mimi wacha niwaambie ukweli sasa, kama mnataka mjue mwenye makosa. Mwenye makosa sasa si Steve Nice guys. Mwanaume lazima uongee kwa nyumba yako. Na sometimes unaweza ongea uongee vibaya. Mwenye makosa ni Cohen. Cohen ndio mbaya lakini anajifanya yeye ndio mzuri. Anafanya makosa lakini anarudi nyuma anaonekana yeye, unaonekana wewe ndio mbaya. Ni Cohen. Mimi kawaida wa Cohen ndio mbaya. Si Cohen ndiye alitumiwa pesa hapa akaanza kusema sio enda mwambie hiyo 40K yake akae nayo. Si nimeona recordings hapa. Akifungua mdomo akisema oh. Mwambie akae na hiyo 40K yake. Si yeye ndiye Steve amesema yeye ndiye amezima simu. Amezima simu akienda wapi? Na kuna simu tatu. Simu alizima akienda wapi na kuna simu tatu. So akisema simu apotelee bwana yake, bwana yake aulizie ulienda wapi? Hiyo ni kesi. Si mwanamke lazima bibi yake achie, mwanaume lazima uchie bibi yako mahali yako. Sasa amezima simu akaenda wapi? Si angezima simu basi ingie kwa bed alale. Huwezi zima simu na utoke nje. Huwezi zima simu na utoke nje. Lakini hamwezi mwambie ukweli, hamwezi mwambie ukweli kwa sababu nyinyi mnataka mwanaume ndiye awekelewe makosa, ikuwe kawaida ni kawaida, ikuwe ni mwanaume ndio mbaya. Mwanaume ndio mbaya. Akitumiwa pesa na mwanaume hamkulalamika. Steve yeye akiongea vibaya mnalalamika, mnasema oh, huyu ndio mbaya, sijui alikuwa na simbu na wanawake, sijui alikuwa anafanya na nini. Yeah, ukidisrespect mtu mbele ya watu na yeye anakudisrespect mbele ya watu. So hiyo mambo ishia hapo. Hao ni watu wanapendana, warudi kupendana, ndio tuwakanyage wakiwa wamependana. Mambo ya watu guys, wachana nayo. Msikuja hapa kufurahia eti oh, wameachana sijui nini. It does not benefit any of us. Sisi wacha tu focus na mambo ya kukanyagana huku. Mambo ya kukanyagana ndio tuna focus nayo. Haya ingine hayatuhusu. Eti vita ya panzi furaha ya kunguru. Sasa kunguru ni nyinyi.
Kunguru ni nyinyi sasa mnafurahia hapa. Vita ya panzi, furaha ya kunguru. Kunguru ni akina nani? Ndio nyinyi sasa mnafurahia. Ai. Guys, relationships are not easy. Oh. Kwanza sasa huku TikTok they are not very easy. There is a lot of people are waiting for your downfall. Wanataka mkosane ndio kesho waseme, ah, huyu ni mbaya, tulikuambia sijui nini. Mzuri ako wapi mwenye ameshinda huyo mwenye anaachana aende kutafuta huyo mzuri ako wapi? Hakuna, kuna mtu mzuri bana. We all have our own. Kila mtu ako na makosa yake guys. Don't celebrate mtu akikosana na mtu wake, don't be the one who is celebrating here hapa tuchalala usiku mzima unazunguka left, right and left center. Unataka kuone nani amekosea mwingine na saa ngapi. Achana na hizo mambo. It's not going to help you with anything. Hata akikosana na yeye si akuchi kukudate wewe, na hata ukimwachia umdate utawezana na yeye. So kila mtu akae na mtu wake. Mkikosana mnakunywa maji mnaendelea. Hiyo ndio maisha. Hawa watu wenye wanachaji hapa, watu wenye wana sasa wako na recordings hapa, wanaongelea, wanasema, wana give their own opinion. I can tell you this. 90% of the time hawa hawako kwa ndoa, hawako kwa relationship. Hawako kwa relationship because they don't know how hard it is to be in a relationship. They don't know. They can't even put the effort there. Hawa walidate kitambo wakapewa character development, wako na mauchungu, so wanataka kila mtu awafanane. Hawataki waone mtu akiwa in a relationship kwa sababu inawauma. So lazima wakuja waweke chumvi, waweke chumvi, wakuambie you deserve better, you deserve better, you deserve better. Huh? Usiallow mwanaume akufanyie hivi. Hmm? Usiallow mwanamke akufanyie hivi, you deserve better. Huh? Ukimuulizia huyo you deserve better ako wapi? Huh? You deserve better ako wapi? Mnashinda better sasa, mnashinda better iko wapi guys? Ai, wachana. And nobody is perfect and you can never find somebody who is perfect. Ukipatana na mtu na mapungufu yake, kaa na yeye hivyo hivyo venye ulimpata. Muombe Mungu sana awatie nguvu, muendelee na maisha. Lakini msianze ati oh, tusisauliwe, let's move on. Tuende move on, mta move on mpaka saa ngapi? Yeah. Na ni ngumu guys, nilimwambia malaya haolewi, malaya haolewi. Ni ngumu kuoa malaya. Hata kupiga ma heartbreak huku juu chini chini akona malaya haolewi. Ukioa malaya atakupea stress sana, lakini sasa unavumilia, wewe ndio ulichagua huyo ndio malaya wako, unang'ang'ana na yeye. Ukioa malaya unang'ang'ana na yeye vilivyo, kwa sababu huyo ni wako. Atakupiga makumbo huko chini juu chini juu chini juu chini, unang'ang'ana na yeye. Ni wako, wewe ndio ulimchagua, hakuna mtu alikuchagulia. So akikufika kwa koo, unakoa tena unarudi vizuri. So ni hali ya maisha. Ni hali ya maisha. What are you going to do? Huh? What are you going to do? Nobody. Kuna mzuri huko nje, wewe umejichagulia malaya wako, unang'ang'ana na yeye. Unang'ang'ana na yeye. Kwa sababu hakuna mzuri kuliko huyo huko nje. Unang'ang'ana na yeye bana. I know deep down I'm crapping. Mimi si kama wewe, sina roho mbaya kama wewe. Na I don't give a damn and people's relationship don't bother me. I'm never bothered by who is dating who, by when, saa ngapi, sijui I'm not bothered sijui nani wakosana na nani, itanisaidia na nini? Me, I'm not like you. Me, I have a clean heart. I'm not like you. Me, I have a clean heart. I'm not like you. Me, I have a clean heart. I'm not like you. Me, I have a clean heart. I don't meachana. It doesn't. Me, I'm pro relationships. I like to see na hiyo si mimi, siko na roho kama yako. I'm not like you. I'm not like you. I will never be like you. I will never be happy to see other people sijui watu wamekosana. Mimi siko hivyo. Kukanyagana tutakanyagana huku TikTok, lakini si mambo na watu wengine. I'm not like you. Unafungua church when? Kwanza leo nilikuwa nataka kuwahubiria by the way. Leo nilikuwa nataka kuwahubiria lakini leo nilikuwa nataka kuwahubiria lakini I think nilichelewa kuingia live. Ningeingia live mapema ningewahubiria. Ningewahubiria. Ningewahubiria kabisa ndio muokoke mwache kukua wanafiki. Ndio mambo ya watu iache kuwasumbua kwa roho zenu guys. Mfocus na mambo yenu ambayo yatawasaidia. Ndio mfocus na mambo yenye itawasaidia, mambo ya watu haiwezi wasaidia.
Unajua kuna watu wenye kazi yao ni kupita huku TikTok, wako hapa na huku wakitafuta mahali watu wanatusiana hapo, that's where you thrive. Si kila siku watu watusiane, guys. Sometimes we take a break. Sometimes we take a break kutoka kwa matusi. Na venye nimekuambia hivi, hata mtu akiachana hapa, niliona Khadija na God is On wameachana. Khadija ameenda kukaa na Big Daddy of all the people. Unapigwa heartbreak mpaka unaenda kushikana shikana na Big Daddy. Eh? Khadija na God is On already ameenda amechukua Koi, wako live 24/7. Sasa wanataka ku prove a point that they are in love. Ah, chinga ile kwa TikTok sometimes unashindwanga ni nini? Unaanzia wapi? Horizon amechukua Koko, sijui Koi, sijui Koi, sijui wapi. Oh, kwa live sasa hapo ndio wana na Khadija naye ameshikana na Big Daddy sasa wameshikana na Big Daddy sasa wamekuwa wapenzi. Eh? Ah. Dunia iko na mambo mengi. Sasa ndio machache, guys. In everything you do, omba sana. Omba sana mtu Mungu akupe nguvu. Mambo ni mingi kwa hii dunia, unaamka unapata mambo imeenda, syllabus imeenda mbio mbio. Unaamka unapata syllabus imeenda mbio mbio. Sasa nataka kuni co-host saa hii, mimi si co-host mtu saa hii, ndio nimeamka. Sasa ulimalizia kulala hapo after nilikuadvise. Kajifanya mjuaji.
Nataka
Utafunja mgongo tu. Utamalizia kufunja mgongo. Umenielewa, guys? Focus on things that will help you.
Uko live?
Yeah. Don't focus on things that are not going to help you. Tunataka violence. Najua mnataka violence.
Wanacheza akili waweze achana.
Baby, niko live.
Ama nini kunaendelea sijui.
Niko live, baby, natoka sasa hii tu niongee naye. Natoka tu saa hii saa hii. Guys, focus on things that can help you. Vitu yenye kusaidia pita ukiendanga. Don't be too invested in other people's lives. Focus tu. Focus kwa vitu yenye nakusaidia. Hayo mambo mengine wachana nayo. Good morning, Captain. Hey, how are you guys doing? Udaku's therapy. Okay, good for you. Tembea tafuta udaku. Hey, good morning. Hata wewe focus. Mimi na focus. Me, I'm here doing my own thing, talking to my people. I'm here talking to my people. I'm here talking to my people about the things that don't have to do with you. Siamini ameachwa. Kuna mtu mwenye ameachwa na focus. Na hata akiachwa itakusaidia na nini wewe? Achana na hizo mambo. Good morning, Captain. Good morning. How are you? Miamka aje? Mnaenda kazi leo ama? Mnaenda kazi ama mwendi kazi? So mimi nipaie breakfast. Nikianza kununua breakfast huku tutamaliza leo kweli. Tutamaliza kununua breakfast. Hatununui breakfast, guys. Peanange breakfast. I stopped giving breakfast long time ago. We like violence. I know. I know violence lazima nayo. Lazima tutakanyagana huku. Ni venye leo sina mtu wa kukanyaga, ningemkanyaga, nilikanyaga watu wote weekend ikaisha. Kanyaga watu wote weekend ikaisha. Ni venye sina mtu wa kukanyaga, nilikanyaga watu weekend ikaisha. Kama kuna mtu amenikanyaga ni mchipu sahihi pepe. Kwanza niko na matusi nimsumbua. Kuna mtu mwenye amenitusi ni mkanyage. Kukanyagana ni kawaida hapa ni TikTok. Tutakanyagana mpaka. Eti kanyaga coin. Mnataka kaya coin na kanyaga amefanya nini? Mwiti. Eti kanyaga ngiro. My wife, hizo ni ndoto zako. Hizo ni ndoto zako. Hey. Omondi. Omondi amefanya nini tena? Omondi si amekuwa mtu mzuri siku hizi. Amefanya kitu. Alianza trading. Nilisikia ameanza trading. Ni ukweli Omondi ameanza kutrade naye pia. Mwiti alikutusi. Wachana na Mzee Ojwang. Mzee Ojwang wachana na yeye. Mzee Ojwang is going through a lot, wachana na yeye. Coin ameachwa. Wewe mko na mambo na hiyo ya Coin. Si nyinyi ndio mnajifanya team Coin, tena mmekuja hapa kuniambia ameachwa, nifanye nini sasa? Kama ameachwa sasa nitafanya nini mimi?
Inanihusu nini sasa mimi? How does that concern me? Hmm? Watu wa trade. Geoffrey alienda Pride. Ah, that's good for Geoffrey. Geoffrey aende afanye ushoga kabisa mpaka akuwe shoga namba moja kama hiyo ndio ameamua kufanya. Auze mkundu chama ni kabisa mpaka akuwe tajiri wa kuogopewa. Wengine wakitafuta ufalme wa mbinguni, yeye waje atafute kuwa shoga mkubwa dunia mzima. Inakubaliwa guys, inakubaliwa. Kwa hiyo alikuwa umalaya akaacha. Chafanya umalaya, wakufanya umalaya, fanya umalaya, wakufanya umalaya, wacha wafanye umalaya guys, but mimi sitaki hizo stories za Cohen, nipe stories zingine, mtu mwingine, mlete mtu mwingine wa kukanyaga, si hao. Hao sahii wako na mambo yao. Ni wagonjwa, wakipona ndio tutawakanyaga. Wakishapona ndio wakuja hapa tuwakanyaga vizuri. Sahii wacha wapambane kwanza. Sahii chai ni mingi, maadui ni wengi, na mimi si adui yao. Mimi ni wa kukanyagana huku. Mimi nimefocus. Morning, the morning baby. Karibu. Sema morning captain. Hayo ingine unaanza kuweka hapo. Hiyo ingine unaanza kuweka hapo ni gani hiyo tena? Miss Mercy, how you doing? Lydia na Kipro, niko poa. Huyo hawezi saidika. Nani hawezi saidika? Ni ngumu, huwezi kuwa malaya na ukuwe kwa ndoa nayo. Unajua huwezi kuwa na malaya. Acha nikwambie Cohen shida yake, anatembea bado na machokola. Sasa mtu kama akina Chili Scott ndio marafiki zake. Mtu kama uko na rafiki kama Chili Scott, Chili Scott ndio rafiki yako, unaweza kaa kwa ndoa shwari. Kama uko mtu marafiki zako ni akina Chili Scott, eh? Na watu wenye wako kwa ndoa naona sio uko kwa relationship. You can never be in a relationship kama you are working with single people. They can never advise you anything. Hakuna kitu yenye wanaweza kuadvise. They all want you to be single so that you can give time to them, because when you are in a relationship they don't get your time. So wanataka mkosane na mwenye una date ndio wapatie time, kwa sababu wao waliua mabwana zao kitambo, wengine walidivorciwa kitambo, hawana maisha. Mtu kama Chili Scott, takataka ya hapa TikTok inakimbia kila mahali, kwa kila mahali kilamba mkundu. Ndio rafiki yako, ndio ako na namba yako, ndio anakupigia simu. Eh? Unaweza kaa kwa relationship wewe ukiwa na rafiki kama Chili Scott? Eh? Kanyanya mzee, kanyanya kako na roho mbaya, surely. Wewe unaweza kuwa kwa relationship unaona. Inaweza fika hata, eh? Kama hao ndio marafiki zako, look at your friends. Huwezi kuwa eti sasa wewe uko kwa relationship, uko kwa ndoa, alafu unatembea na watu wenye wako single. What are they going to advise you? Nothing. They are just waiting for you to join them. Yeah? Ndio na ukikaa kwa kinyozi utanyolewa. Hivyo hivyo ukikaa, if you stay with single people and you are in a relationship, you will end up being single. Because what do you think those people are single they are telling? They are not advising you to stay in marriage. They want you to be like them. Wewe sema eti wewe sasa ni mjuaji sana, you don't take people's advice. Yeah. Sasa wewe sijui utakuwa different. No, no. Yeah. Kaa watu wenye unataka kukaa kama wao. If you are in a relationship, your friends, work with friends that are in a relationship so that you can talk about the relationship things. Na kama uko na friend mmoja mwenye yuko married, unamcut off to once a week, mnakutana mkienda kanisa peke yake, mnaombeana huko. Yeah, you can never, you can never. Usiwezi kuwa hapa sasa hivi nimeoa alafu natembea na machokora wenye wachoa, tunaenda kwa clubs, tunakunywa pombe, tunafanya nini? Ah, it will never work. It will never work. It will never work, man. Utembea na watu wenye ukitembea na watu broke broke utakuwa broke pia wewe. Tembea na watu wenye wafanyi kazi utamalizia kuacha kazi ndio upate time ya kukaa na wao. Eh? So look at your circle. Look at your circle. Lakini pia kuna watu wengine wenye walizaliwa tu kuwa tu malaya. Na malaya haolewi. Watu ukijaribu kumfungia kwa nyumba, you can never change them. They will be the same person they were yesterday. When they come to your life, they bring chaos. They bring you chaos into your life. They bring chaos into your life. Watakuzungusha, utakuwa mwendawazimu. Eh? Wengine hapa watakuletea, watakufanya ukuwe mwendawazimu, alafu ukishakuwa mwendawazimu waseme umekuwa ni mwendawazimu. Eh? Kwa sababu wanakuja wanakuchanganya, wanakuletea mikosi, ni kama wamelaaniwa. Wakiingia kwa maisha yako, maisha yako inapata laana. Unapata laana, unakuwa mwendawazimu, una lose focus ya hauna mbele wala nyuma. Unajua chenye Unafanya watu wanakuja na kuna mikosi ni kama walilaniwa. Sasa laana zao mkishikana na hivi laana zake zinakushika. Yote mnakaa mmelaaniwa. Unafaa uombewe sana. Kadori, how are you? Long time. Long time no see. Hata nilifikiria ulitoka TikTok. Bwana team captain wa kitambo. Wa kitambo sana. Guys, I love you so much. I would like to stay here for long and talk, but my wife is up now. I have to go talk to my wife before I go to sleep again. I love you. Tutakutana ile masaa yetu. Ile masaa yetu tutakutana, alafu tuchape mpaka. Lakini mambo ya watu isiwasumbue sana guys. Focus. Mambo ya watu sijui mnafurahia nani ameachwa na nani. Is no going to benefit you anything. Is no going to benefit you anything. Focus, focus on other things. Nilisikia Marisafi tena alikuwa analia. Nini ilifanyikia Marisafi? Sheri Sheri alienda akaposti picha za Sheri Sheri alienda akaposti picha kwa group ya salon. Marisafi, lakini chai nitakuja kukunywa hapa ni wakati Sheri Sheri atafunguka. Marisafi anasema Sheri Sheri akifunguka na yeye atafunguka. Sasa atafunguka aseme nini? Aseme Sheri Sheri alikuwa anamchapa ama Sheri Sheri alikuwa anamcheat? Hmm? Marisafi atafunguka atuambie Sheri Sheri alikuwa anafanya nini? Hmm? Alikuwa anamcheat ama anafanya nini? Marisafi, endea bibi yako, wachana. Unaona venye Marisafi anatembea na watu wenye wameharibika akili. Ameacha bibi yake Nairobi, kazi yake ni kutembea na machokora. Hmm? Sasa anataka angoje bibi yake aingie live amtusi na yeye ndiye akuje kufunguka. Marisafi, enda rudia mtoto wako, chukua mtoto wako na bibi yako mweke kwa nyumba. Acha kutembea na watu wenye hawana mwelekeo. Na wewe sasa umekosa mwelekeo kabisa. Ndio maana nitakukanyaga mpaka siku yenye utaenda uchukue Sheri Sheri mweke kwa nyumba. Sasa unakuja kulia eti ameposti na kwa group ya salon. Next sasa ataposti dick yako huko huko. Ataposti dick yako huko kwa group ya salon sasa. Eh? High time rudi Nairobi, wachana kutembea na machokora huko kila mahali. Hmm? Kushikana shikana na wanawake ovyo ovyo. Alafu sasa unakuja kulialia hapa Sheria akireact. Si wewe ndio una dance dance hapo na wanawake? Sheria ameona hivyo amekasirika, amesema wacha kuchokoze kidogo. Rudia, enda tafute, chukua mtoto wako na mama yake. 5 years mmekaa kwa ndoa, sasa mnataka kuharibu tu ya mambo ya TikTok. 5 years in marriage unataka kuharibu kwa sababu sasa umeona vinembe zingine hapo nje, unafikiria ukipewa hizo vinembe itakuwa different, itaonja different than ya Sheri Sheri. Hmm? Na Marisafi ujiangalie vizuri, hata sura huna. Hao wenye wanakutaka wanakutaka kwa sababu wewe ni Marisafi unapiga kelele hapa TikTok. Sura peke yake huna, umezeeka, unataka kwenda kutafuta bibi sahi. Waachana na mwenye umekaa na yeye 5 years. Yenye umekaa na yeye 5 years utaki kumake bidii uende, uko na kiburi. Uko na kiburi sasa utaki kwenda kutafuta Sheri Sheri umuombe msamaha, murudiane, mlinde mtoto. Sasa umeona vinembe huko nje, wanawake wanakurukia rukia, wanakutaka. Hmm? Jaribu uchukue huyo mwingine, utaona hata saloni tuwili umefungua wote utafunga. Utarudi kwa chokola. Na TikTok siku hizi hailipi. Utarudi kuandikwa kazi. Eh? Kaa na bibi yako wewe, mtu asikudanganya kuna bibi mzuri huko nje. Huyo Sheri Sheri muende mpigie magoti chini mwambie nisamee kwa yale niliyofanya. Hmm? Kaa na hiyo. Nitakukanyaga Marisafi mpaka siku yenye unarudia Sheri Sheri. Hii mambo sasa uko kila mahali na wanawake kila mahali. Eh? Cindy ndiye amekuwa bibi yako, ndio unapanguza mdomo akikula. Eh? Alafu Sheri Sheri akireact vibaya unasikia vibaya. Cindy amekuwa bibi yako sasa ndio unafuata kila mahali. Cindy akilala juu unalala chini. Akikula wewe ndio unampangusa. Hmm? Ukikula wewe ndio unalipa bili. Hmm? Sasa hivyo hiyo ndio maisha unataka. Aha. Wewe. Eh? Nitakukanyaga mpaka siku yenye unarudisha Sheri Sheri kwa nyumba. Wewe unasema eti oh, sitaki, sijui atarudi. Mwanamke ameenda, mutafute mrudishe kwa nyumba. Si ni bibi yako 5 years in marriage. 5 years in marriage sasa ndio unakuja kutupa hapa nje. Anyhow. Hapo mimi marebo si hapo mtu sahi mimi hata naenda. Ni advice niko nayo mingi ndio inanisumbua kwa akili. Nani ndio nafaa kwa advice guys before niende? Nimekuwa Mr. Advisor siku hizi. Mr. Advisor advice nani before aende? Mimi ni marriage counselor wa TikTok guys. I'm a marriage counselor wa TikTok na advising ndoa za TikTok na make sure zimedumu. Ndoa za TikTok lazima zidumu zote. Mimi ndio Mr. Advisor na advise watu ndoa za TikTok zisiachane kabisa. Oh, mimi ni Mr. Advisor, mtetezi wa ndoa za TikTok. Mimi natetea ndoa za TikTok zisiharibike guys. Hiyo ndio kazi yangu. Nimechukua kazi ya kuadvise watu TikTok.
Lazima ndoa zidumu. Hii TikTok. Lazima ndoa zidumu kabisa. Umeona venye Omondi ameenda matanga akiwa na bibi yake anaonekana vizuri. Koena kuna kichwa ngumu na kiburi. Koena kuna kichwa ngumu na kiburi. Amekosea bwanake, amepotea, bado hataki kurudi chini aombe msamaha. Ameanza kurudiana na kina Baba T, ndio wanamtumia doa, anaanza kutusi bwanake akisema sijui wacha akae na hiyo 40K yake. Kiburi ni kubwa, hajui kuomba msamaha, anapishana na mwanaume, badala arudi chini aombe mwanaume wake msamaha, waongee, waache mambo mingi, ni kufungua live na kutaka kujustify things kwa live. Sasa analeta sijui Queen T, Queen A. Analeta huyo mlevi wa TikTok Queen A, eti ndio lawyer wake akuje kumtetea mbele ya bwanake, badala apigie bwanake simu amuombe msamaha chini ya tenti waachane, arudi chini, ako na kiburi. Kiburi itakufikisha mbali, baby girl. Umezeeka 39 years na bado unataka kurudi kwa soko tena. Wanakuadvise, wanakuambia Steve ni mbaya. Oh, kuna mzuri huku nje. Shikilia huyo huyo mbaya mwenye uko naye. You are 39 years old, you are not getting younger. Naambiwa urudi kwa soko, utarudi kwa soko mpaka lini? Amuka mbio mbio, pigie mwanaume simu, muombe msamaha, mrudiane vizuri, maisha yaendelee. Usifuate mambo ya watu wa TikTok wanakuambia eti you have been disrespected. Pia wao wanakuwa disrespected kwa nyumba zao, ni venye hatuoni huku TikTok. Na hakuna disrespect, mtu alikuwa amelewa, mtu akilewa muelewe tu, si ulimpata akiwa mlevi hapa TikTok? Si alikuwa anatusiana na watu hapa TikTok? Ama unataka badilika akuwe mtu mwingine? Si ulimpenda hivyo hivyo akiwa mlevi mwenye anatusiana huku TikTok? Hivyo hivyo venye ulimpata akiwa mlevi anatusiana TikTok, akiwa anapandisha wanawake anaongea na wao, pandisha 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 wanawake anaongea na wao, na ex wako akiwa hapo bado unamwambia sijui nini, mara umeacha simu kwa nyumba, umepotea, haupatikani. Umetafutwa mpaka na maid kwa nyumba hupatikani, ulikuwa wapi? Sasa badala focus ulikuwa wapi, wewe umefocus eti aliongea na nani saa ngapi? Sasa badala uombe msamaha, wewe wazee uko na kiburi eti ulikasirika, alikuangusha kwa live akiwa mlevi huko kitambo. Umekuja umetumia hiyo chance, umeenda kufanya umalaya na umeshikwa ukifanya umalaya, badala urudi chini ukuje uombe msamaha, useme pole baby. Hata umdanganye useme nilikuwa nimejificha ndani ya gari, nilikuwa huko chini nimejificha ndani ya gari, sikuenda mahali. Simu niliacha huko ndio nitafute nione kama unanipenda. Nimeona unanipenda, pole sweetheart, turudiane, tupendane. Pole, sitafanya hivyo. Unaanza kusema mimi sifanyi, mimi siwezi sema kitu. Hako kamdomo na sura hauna na umezeeka. Watoto ndio hao uko karibu kufikisha wawili. Utabaki tu, mimi nitakwambia kweli, utabaki tu, utarudi kuwa kama mamako bila mwanaume. Na nakwambia hivyo vibaya sana. Rudia huyo huyo mzee amechoka, Steve amechoka, ni mzee pia yeye. Na wewe ni uko karibu kufika menopause. Na wewe uko karibu kufika menopause sasa hivi unataka kurudi kwa soko. Unarudi kwa soko, nani akupende? Nani unataka akuje kukupenda kwa soko? Shikilia huyo uliko naye, ulimpata akiwa mlevi, mpende hivyo hivyo akiwa mlevi. Sasa ujue venye akileo, ujue venye unamtoa TikTok. Akisha leo ukiona anachoma, jua venye unamtoa TikTok pole pole. Venye unamtoa wewe ndio unamtoa TikTok pole pole. Sasa usikuje kutulilia hapa kuanza kusema, lakini jana mahali umeenda, wewe tu mwambie ulikuwa kwa gari. Mwambie ulichukua key ukaingia kwa gari, ulikuwa umekasirika hata kwa nyumba huko unataka kukaa. Ulikuwa ndani ya gari hapo chini. Sasa wakikutafuta kwa nyumba, wewe ulikuwa kwa gari, lakini hujatoka kwa hiyo compound. Na hata mwambie anaweza pigia watchman amuulizie. Alafu watchman ongea naye mapema, ndio ukimwambia mwambie pigia watchman yeyote atakwambia mimi sijatoka jana, gari yangu haijatoka. Mwambie pole, nilikuwa nimekasirika, ulini drop. Alafu naye akikwambia mbona ulichukua pesa kwa Baba T alafu ukaanza kutusi ukisema sijui nikae na 40,000 yangu. Mwambie ni ile tu, hata mimi nilikuwa nimepiga tot. Maisha ni magumu ya ndoa guys. Maisha ni magumu ya ndoa. Hizi ndoa za TikTok lazima zote zisimame guys. Hakuna mtu anarudi kwa soko. Kila mtu akae na mtu wake. Hakuna mtu mzuri huku nje. Watu wote ni wabaya. Kila mtu ashikilie mtu wake. Kila mtu akae na mtu wake. Mtu anarudi kwa soko anakuja kuharibia nani tena? Kila mtu akae na mwendawazimu wake. Mwenye umepata shikilia hivyo hivyo. Mshikilia, akilewa akichoma, kesho kwanza mnavaa mwingie live msema ah, ile ilikuwa AI. It was a prank. Ilikuwa it was a prank.
Hiyo story inaisha. You don't have to prove anything to anybody. Wote tunachomanga alafu tunaendelea na maisha. Ndoa si rahisi. Lakini hao machokoro unatembea nao akina Chiri Scott nao wengine wote, huwezi kaa kwa ndoa kama Chiri Scott is your friend. Yeye ndoa ilimshinda kitambo. Kazi yake ni kukua kama kunguni kwa ndoa za wenyewe. Kazi yake ni kujifanya rafiki yako hapa. Hao wamama wenye unatembea nao ndio wanakutumia pesa, na tamaa ya pesa ndio imekuharibu. Unatumiwa pesa na kila mtu, singine hata hujui kama ni za uchawi. Uko na tamaa ya pesa, huwezi tosheka, huwezi tosheka. Uko na tamaa ya pesa na ujinga kwa akili. Nilikupea mtoto nikakwambia kaa kwa nyumba, linda mtoto kidogo hata afike 6 months. Hutaki kukaa kwa nyumba, hata mtoto akujui China ni nani. Hata akujui China ni nani. Umechanganyikiwa uko kila mahali. Anyway, mambo ya watu yamenishinda guys. Bye Durus. Durus, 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 Durus. Ndoa zidumu guys. Ndoa zidumu. Ndoa zidumu guys. Bye.
Greeting in India. What does that mean?
Si anasema bibi yake hayuko poa.
Have you ever thought of that? What does that mean, guys?
Yeah.
Nimefikiria tu saa hizi hapa ningeweka chini, wait a minute. Why? Why? We? Anyway, endelea. Nimekaa tu hivi nikafikiria hii kitu. Unajua mimi ni mtu wa kufikikaga nafikiria word by word ya mtu.
Hapo anasema tuombe na yeye already asha ya mchango ready.
Anyway, maybe I'm not Yes. Yaani sijui ni nini. Yaani wacha nimenyamaze. Mi sijui kwa nini. Just nimekaa hivi nikafikiria, niko hapa tu nafikiria. Okay, tuendelee.
Na saa hizo rockets zinaendelea tu kule juu.
Uzuri inakwanga hivi Solo, like whatever you do on earth, karma is always a bitch and it will catch soon or later.
No, karma.
It will catch up.
Oh yes.
Tuko kwa hii mtandao guys, we are watching. Tuko tu kwa hii mtandao. Hii kitu mmefanyia huyu kijana, hii kitu mmefanyia huyu kijana, one day mtakuja lia kwa hii TikTok tu.
We?
Wow.
Ni sawa. Solo, you just close. Thank you for recognizing everybody. Na wale hamjakuwa recognized, msiende mkafungue live zenyu huko mwanze kumtusi. He's just a human being like any other person. Amewa recognize and I'm from his heart. Menes hata ndio huyu namuona Menes. Solo amewashukuru nyi wote. Asanteni sana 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 sana.
Yeah, thanks Menes. Menes, group yako ilikuwa amazing, man. Group yako ilikuwa amazing. Watu wote kwa group ya Menes. Maze hii TikTok ina watu wengi. Ulicheck ile group ya Menes. Most of our watu mimi siwajui. Anyway, Zack ndo alikuwa anawajua. Mimi nje hizi vitu mimi Zack alikuwa anajua watu wa Menes wote. So it was amazing.
Yeah.
Big Daddy, Big Daddy kama angeweka mguu chini, watu wangefuata. Huyu Big Daddy ndamtafuta. Ndampigia simu. I wish angekuwa anaweza panda but labda iko busy.
Maybe ako busy, maybe ako job or something, I don't know.
Yeah. All right. Sasa mimi niwawache. Bado niko Shago, niko Ahero for a couple of days. Ndarudi US. Oh. Okay, Brother Mso ametuma regards. Our firstborn.
Albert.
Alifurahi. Albert yuko hapa.
Ala.
Albert, hi. Usimulike. How are you?
Fine. Sawa, karibu nimulike. Albert ndio Chinedu nakumbuka Albert alikuwa anasema that common voice. Yeah,
Yeah, I can remember. I can remember. Unanisikia? Ama mimi ndio niko? Ameha. Okay.
Sasa ni watu wanajaribu kunipigia pigia hapa. So wacha ni drop.
Okay.
Neno.
Yes.
Nanisikia?
Yes, nakusikia.
Okay, yeah. Okay, ni poa. Wacha ni drop eh. Wacha ni drop hii live eh. Alafu tuta link up. Hao watu wamesema because of hiyo porno huyo mtu ameleta itani take 7 days before niweze kuwa na ile nini, lakini mi pia si mtu wa kutap tap na hizo vitu zote.
Nakwambia si anajilazimisha.
Kwa hivyo hata wangenipatia 7 months, sio 7 days.
Oh my God.
Juu.
Wewe si mtu wa kutap.
Yeah.
Hata you don't even need TikTok account. Wewe uko tu.
Eh? Mimi niko hapa kusaidia watu.
Yaani
Zaka
after ashachangiwa kila kitu ikaenda smoothly, he doesn't need a TikTok account. Imagine if he didn't have that account. Zile milioni 2 alipata ama tatu angezipata. But because it's over, hahitaji hiyo account. That's nice. He's not even a TikToker.
Aliniingiza TikTok na kumka TikTok ya kwanza.
Lakini uliza aje? Hebu nikuulize swali.
Aliniingiza TikTok ndio tupatie watu.
Kiki, ngoja. Juu hata pia tunalaumigi watu sana, lakini kuna ukweli hatutaki kuuliza. Zile pesa zote zilichangwa pa TikTok zilikuwa ngapi? Swali ya kwanza. Swali ya pili, zilifanya nini na ama zilifanya kazi gani? I thought that was the thing that Solo angekuja ku vote of thanks zile za okay fine guys, nilipata 3 million from you guys and it assisted a lot.
Yeah.
You know, we could not leave watu wa US peke yao, watu repatriate mwili and all that stuff and all that. I thought that was to be included in the vote of thanks guys. Ama mi ndo delulu? Comment section naomba mnicharaze. Ama mi ndo sifikiri vizuri? Ama tulipata 100?
No, it's really true.
I thought that was supposed to be there, right?
Yeah, the total amount was supposed to be.
Naomba mnikosoe.
Yani,
Mtu mmoja tu akuja hapa tu have a debate. Ama kunaendaga aje?
yeah. Hakuna saa ya debate, recording zangu ni mingi. Wewe peana maoni nisonge mbele.
Ah, nauliza tu mtu aniambie tu ukweli. No, usinikalie gasia hii wewe. Nakuuliza hadi ngoja kuuliza wewe. Was that okay?
Of course not.
Yeah, so nafikiri kwa vote of thanks nasema guys, we raised this is the amount, the total amount was 1 million five, ilikuwa 500 ama 10 shillings and it assisted a lot. This is what it did. Katika vote of thanks for people of TikTok wajifeel wako appreciated. Ama
Yeah.
cheza recording zako basi. We?
Hebu tuendelee.
I thought that was the yeah, totally.
Recording huku mbele ni moto.
I thought so.
Yeah.
Anyway, endelea.
Unga. And since then nimekuwa nikipeana. Mimi kazi yangu ni kupeana, si kupewa.
Ninyi mnasema nini wenye mnapinga Muli? Do you remember what Baba Talisha did? Do you remember what Baba Talisha did? Alileta accountability ya from one bob to the last coin. Kila mtu akaridhika na hiyo story ikaisha. Imagine when it comes to people's money, as long as ushakubali, ngoja Muli, ngoja nimalize.
Hii tukarudi.
As long as ushakubali kushika pesa ya public, tafadhali try and be accountable for it. Hawa watu ni wabaya. Ukisha tukubali kuishika hivi na mkono na hiyo madhara wako nayo, kujifanya anadharau dharau watu, sijui hahitaji TikTok account tena, it's so unfair. But anyway, naelewa watu wenye wanamsarau. It's just a kind gesture, unaonyesha hata watu na wadhamini na asanteni sana kwa kunishughulikia, I'm so grateful. Kwani kukuwa grateful lazima mtu aseme? Si hata actions and how you speak to people shows you are grateful. Vile utakuja ujibebe mbele ya watu au hivyo ndio watajua ukweli, huyu mtu ana mean asante yake, shukurani yake, yeah, he means it. But huyu is such a joker. Thank you Barbie, na nimekumiss. Hi night nurse, tuendelee.
Kupewa. Kazi yangu ni kupeana.
Sema Muli.
Unasema to me because I know pressure. This guy was not a Solo was not prepared to for that. You were just called. Kumbuka leo ni Monday.
Yeah. Ni nani alimuita?
Na mazishi kwa Yeah, so I think the pressure again, another blunder.
Just the same way alituannouncia kifo. That is the way walileta mambo ya baby na M-Pesa, another pressure. So those guys surrounding him, I don't know when he will get, yeah, another. Unajua hii kitu hata you take your time, ni Monday. It was Monday, right? Because saizi bado ni Monday huku kwetu. Ilifanya hiyo speech Monday. Just one day. Sunday ndo alipumzika. So you are coming very fresh. It's like this thing happened last year. You do have ile the reality ya kiki zile za oh my God. So now I'll be waking up, naona kaburi pale ya mdogo wangu, you know those things. But ile pressure kuja kuja useme. And the way I see it, it was supposed to be drama. Because Kapunya alifanya hivi, nani alifanya hivi, Lady Jacqueline there, I giving maoni and all that stuff, waking up in the middle of the night, yeah, umelala kwa kitanda, organizing professor saying baby boy, and cold things, you know. Again, I repeat with the capital letters, it is a Luo thing. Thank you.
Na kupeana, and that's all I know. Yeah. Yeah. Otherwise, tutalink up chele.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa na kila mtu. Bye.
Bye bye. Acha nikutoe. Sasa acha nikuwachambe maumbwa makasi madogi. Wacha sasa niwachambe. Wacha sasa niwachambe. Hey! Wacha sasa niwachambe. Hey! Magasia.
Live kwa Solo. Hebu tulia. Kumbe live hata kwa Solo.
Maumbwa.
Eh?
Kiki, hiyo live kwa Solo.
Ilikuwa si walikuwa wameko-host. Unajua guest ya Solo ilifungwa, so ikabidi Chinedu akafungua haraka haraka they co-hosted.
Oh, okay. Okay. Haya, okay.
So Solo amedrop. Wameacha Solo ameenda sasa wamebaki kuchamba.
Ah, okay. Haya. Ni kuchamba. Acha tusikie mchambo. We?
Mashetani.
Gosh. Chinedu aki.
Mumetumwa. Acha niweke AI.
Mbona anapokea watu hivyo?
Niweke AI ndio niwachambe vizuri magasia nyinyi. Magasia nyinyi. Sasa niwaulizaje? Hiyo ni yote ilikuwa ndio?
Tom umeactivate level.
Hiyo yote mlikuwa mnapigania ndio? Mlikuwa mnafanya ndio? Si Zaka alishazikwa. Tunapigania nini tena? Hiyo yote mlikuwa mnafanya ndio nini ifanyike? Si Zaka alishazikwa. Maumbwa, magasia,
We.
mother cheaters, mwana fox, magasia nyinyi. Laaniwa kesho, leo na kesho kutwa. Umebeba laana wewe mwanamke.
Si ndio maana unaona? Mumeona sasa kwa nini tulikuwa tunapeana maoni zingine? Zack ashazikwa. Meaning you are useless. Say now you have no use. Mshatumika. Manze, this is so wrong.
Ghasia hii. Maumbwa.
Kuna kitu nataka kuaddress before tuendelee.
Mumetumwa.
Tafadhali TikTokers na watu wengine mko hapa,
Kwani hata wewe ni bwana ya mtu magasia hizi?
jifunze kujua katika wakati uko na sherehe au umepata msiba, the kind of people you invite to your event.
Mnakuja mnatoa manguo zenyu kwa mnakuja mnatoa manguo zenyu kwa ghasia Solo kama nani?
The first Watu ambao tunafaa ku avoid number one, Mali Chieta.
Magasia hizi.
Kila mahali akienda ni mzee mkubwa, saa hii ni mzee mkubwa, saa hii ni mzee.
Mimi siongelelee na huyu, siongelelee kitu yeye anasema. Guys, what was that?
Kwani walishikwa na hivyo spirit ama? Eh? Kwani walishikwa na hivyo spirit? Ni kama walishikwa na hivyo spirit, mmoja ako huku mwingine ako huku. Jeez.
What was that? What was that?
Yani una request just because mtu anasema thank you kwa kunisaidia. Yani mnabeba yani imefika TikTokers. Imefika
Huyu lazima ni huyu ni mjane namba 3. Huyu ni mjane namba 3. Hakuna mtu nomo atashout hivi na energy yake mpaka anakondoa macho hivi.
point mama ubebelana hivyo. Magasia hizi. Unatumika na ule mtu mwenye hata hataki kukusaidia kwa maisha. Unatumika kwa laana. Haki ya Mungu wewe.
Thank you, Deno.
Wewe mwenye hiyo account, I swear you will cry na nimekulaani kesho na kesho kutwa. Kesho na kesho kutwa.
Endelea kulaani watu wa ujui. Laana zitakurudia wewe mwenyewe.
Kesho na kesho kutwa. Wacha nikuambie. Ule Zack mwenye ako aero, I swear utamfuata yule. I swear. Mark my words. That was bad. That was bad. Comment section. Mmeona kitu imefanyika? Mmeona kitu imefanyika nyinyi? Imagine Solo amefungua live ku thank marafiki zake. An account ina requests. Then mtu amefungua kamera anaonyesha na matiti na kuma.
Barents, thank you so much. Thank you. Ubarikiwe sana sana. Thank you so much.
Lakini jana kiki huyo mwenye alifanya hivyo jana alikuwa mchawi. Mwenye alifanya hivyo jana.
Ah, wacha watu wajiuze.
What? It was bad.
That's what they have. Watu wauze chenye wako nacho. Thank you, Apostle.
Mnafikiri na rant bure?
Thank you.
Anakuja na account ya IM ya America. Wewe si
Yaani ningekuwa nilijitoa kitambo. Mimi unionyeshe madharau kwako. Ningekuwa nilijitoa kitambo, nikienda either kwa hotel
Thank you.
Hapo huyo kati wala
ama nikaingia zangu ndege ama train nikarudi kwangu.
Auntie, nakuja.
Lakini wote ni toxic. Unajua Okari pia si mchache, anapigananga. Kuna karau ule anaitwa Morris, yule alikuwa karau best yake, kazi yake ilikuwa kumtoa ndani.
Hi, Rocky.
Akipigana anapigananga mpaka anavunja vitu kabisa. Yule mtu akilewa na destroy everything. Yeah, Morris was his friend. Ambia mamaka anyoe kwanza Betty. Mamaka amenyoa. Ndio kachungulie kuma, ukipata amenyoa kuja uniambie ninyoe.
Kama hapo kwa malebo urudi Mombasa, una plan kumtambia bien.
Kundu. We,
Lazima ni kwa
nitanyoa mamaka nyoa.
Sorry, babe. Let me tell you, hata nikirudi Mombasa naenda kufanya nini? Me, I'm having my fun. Hata nikirudi Mombasa, I'm not going to do anything. I will just have fun. Sawa.
Lakini please, pombe pia manzi anza kulimit. It's too much.
Wewe usiniletee umbwa wewe na kunywa pombe yako.
Achana na Betty, labda ako therapy.
Mm? Sema Diana. Unajua recording yangu naingianga huku nikiingia huku nikitafuta chai, kwa hivyo you bear with me, sawa?
Mimi naye nitasema
Angalia baby, acha nikwambie, ati Karua anamwambia mimi siwezi kuja huko mpaka Mwakio aondoke. Naondoka. Wacha nione kama ataletewa hiyo kuma. Wacha tuone, si tuko hapa.
Nothing much.
Kuma atapewa, si anaungana, ataletwa na Jennifer.
Haidi Si nimeparara mkono jamani, hata sijapaka cream. Woi shosho.
Thank you. Nasikiza hiyo wimbo. Thank you so much, Diana. Thank you so much.
Kumenaka upande.
Aki shosho.
Sawa.
Kumenanuka Caroline.
Ai. Sasa shosho na request ile time tunaongea juu ya nini?
Hiyo ni gani sasa hiyo ya upande?
Okay, I'm sorry. Nakusikia. Hebu ongea.
Thank you. Uko sitaki.
Mimi naye
Kokari pia kulionyeshwa.
Big Daddy.
Thank you, Divine.
Big Daddy.
Thank you, Interiors.
Big Daddy ama pia anataka kutoa mboro yake.
Chinedu Ochunde. Iwacho nang'o gi tena modhiek? Isechopo Nairobi.
Sasa nafikiri hizo ndio vitu bwanangu akisikianga hiyo ukasirika.
Good morning, Kofi.
Because hizo ujinga zako toka hapa enda ukatafuta mama wazee wale unakulanga kulanga huko US. Kazi yako ni kutafuta baba wa mama wazee wamezeeka. Nasikia sasa una date la fuck. Mama mwenye hata hana meno na uko kwa guest yangu hapo ukipiga nduru, umbwa hii. Shacharaza mtu ukacheka. Sinasikia sasa hivi Big Daddy anakula mwanamke ana nini? Ako na dentures. Eh? Na alopecia. Denyengias, ni dementia sema inasema.
Jana ilikuwa mbaya.
Dentures ile ya kutoa ile meno ya kuweka inaitwaje? Inaitwaje? Dentures. Inaitwaje hiyo? Ile ya kutoa kwa kikombe. Na ako na dementia na alopecia. Sisi wewe ndio utafute bibi yako huko dentures.
Inaitwa dentures.
Ai, Menes wabo.
Good morning, Divine.
Poa. Ni wewe umepiga nduru hivyo.
Uko aje?
Kwa hiyo live.
Aki nimestuka wewe. Nimeona matiti na fly kwa hewa nashindwa eh.
Unajua nilikuwa busy nikasikia nduru kukuja niko na matiti pekee. Nimeogopa. Yaani unaogopa hadi kupandisha watu.
Sasa siwezi pandisha kiti yoyote inaitwa binadamu. Eh,
Thank you, Kami. Thank you so much. And thank you for putting my badge.
aki najua tusoloko traumatized.
So Kiki, ukipandisha mtu anaweza angusha account.
I know.
Hmm?
Ukipandisha mtu anaweza angusha account yako ama si I thought mtu account yake ndio inaanguka.
We, mnaangushwa nyote siku hizi TikTok ni mbaya mule, especially mtu ananyonga hivyo. Unajua hata uonyeshane suruali kuliko mtu apande kabisa kunyonga.
Na wanaangusha account zote za dunia nzima ama ni hizo za Kenya?
Pesa ya Solosi ni America na bado iliangu ilizimwa ni guest for one week.
Oh, wacha nikaangushia Biki basi briefly.
Mna traumatize mpaka brother ya mkufi. Nyinyi kama mimi
Queen of Nyawawa. Mimi niko na kasusu kangu hapa, nataka kuona kachini duka nipeleke wapi? Tafadhali na kuomba, you are in the wrong platform. Tafuta mwenye anataka kuona umpelekea kuona.
Watu waelewi. Kiki usimsomee. Usimsomee. Ilikuwa hivi. Nani, anaitwa nani? Hannabenta alikuwa wamekostiana na nani na Jennifer. Alafu Jenedu akapandishwa na account, afikiri hizo account fake. Wakifikiria akapandishwa hapa pande ya chini ndani ipande ya Jennifer. Sisi akaambiwa ongea. Kufungua akafungua kamera. Anajiramba hapa, yani kasusu inarambwa. Niko nayo pia mimi nipepewa. Sasa hata mimi nikaenda kuangalia nasema Chinedu pia umefikia huko. Ndio watu wakaniambia hapana, siku hizi account watu wajiita hivi na hivi na hivi, ndio wakaangushiwa live. So usirukie watu sana, ni hivyo. Wanajaribu kuambia.
Oh.
So Kiki
Mbona ananiambia
Yeah.
uconfirm kama ni mwenyewe.
unajua kabisa si ya Chinedu na we Muli. Kwani unafikiri ajui?
No, tuko tunajua hiyo si story. Nani alikuwa anajua hata mimi nilikuwa najua si hakuna.
Ni wewe pekee ulikuwa ujui.
Hata nikuangushia akaunti yako ghasia wewe. Kuangushia hata wewe unanikalia sana wewe.
Toa mboro basi.
Nitoe mboro.
Nimestuka hivyo.
Mm.
Osaka karibu achukue simu atupe nje. Alikuwa nafikiria ni AI.
Osaka alikuwa na pay attention by the way.
Osta kwa anapatia tena. Nini alikuwa I think alikuwa anaangalia kando. Mimi ndo unajua mimi ndo nilikuwa kando ya hizo matiti nashindwa ai.
Wewe ndio ulipea.
Huyu nani amekuja kutoa matiti hapa online? But watu wako weird menace
Watu ni wa evil.
sana.
Mi nimepiga nduru safi. Nimestuka. But I think
Unajua nimesikia nduru nikashindwa kweli kuna mtu amepata accident ama ni nini unapiga nduru.
I think hata hiyo account ilikuwa ni account pseudo, but I think alikuwa alizoom huko nini huko kwa huko, sitaki hiyo kitu po something amezoom hiyo kitu.
Oh, haikukuwa huyo mtu ndio.
Haikuwa huyo mtu. I think ameninio. I think mimi niko traumatized for real, for real. I am traumatized.
Ngeta tu tumemdrop haraka.
Eh, unajua account ingeenda menace.
Akaunti yake ingeenda by the way.
Hapo hakuna chai. Twendeni next. Twende next.
About our issues. I swear to God, I swear to God.
Okari, let me ask, can I ask you a few questions?
Just ask everything. I'm open for it.
Okay, Okari, As at now you're cool with your woman, with Caro.
Kumbuka client.
You patched things up with Caro.
Yes, but it was very difficult kwa sababu alikuwa anamfungulia live kila asubuhi, akiamka tu anaweza sema kitu yoyote. You see the way you talk to your friend about your person.
Hamtaki, hamtaki niwawekee hii.
Yeah.
Imwambia kitu yoyote, mwambie Caro ameniambia ina hii, anaenda anafungua live anasema.
Hai Misabi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.